Natumai uko vizuri sana, unaendelea poa, mwananchi, shabiki wa klabu ya taifa. Bila shaka umesikia habari nyingi sana kuhusu jezi mpya za Yanga, lakini jezi namba 6, mchezaji wa jezi namba 6, usajili ukoje? Mimi bwana, hapa tupo ofisini, katika ofisi za Yanga. Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano, amekuwa akizungumza sana kuhusu mchezaji jezi namba 6. Amewaambia watu kuhusu sifa zake, lakini mimi nataka nijue humu ofisini kwetu humu watu wanajuaje mchezaji namba 6 ni nani? Wa kwanza mnaye Shayo Priva Abiudi Shayo.
I will call you, brother. I will call you. I will call you.
Nini?
Ndio nilikuwa naongea naye.
Ah. Mchezaji jezi namba 6. Bwana Priva, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Katika watu ambao ofisi hii nimewachagua wa kwanza kabisa kuzungumza nao ni wewe. Kwanza jipigie makofi. Nieleze, ukikaa na president pale, ukikaa na engineer pale, ushe kumsikia hata akidosea dosea kuhusu mchezaji huyu jezi namba 6?
Unajua kwa nini umeniuliza mimi? Enzi zangu pia mimi nilikuwa namba 6. Kwa namba 6 mmoja hatari sana. Yaani ilikuwa timu ikicheza bila mimi kucheza namba 6 pale, timu inakatika. Lazima inakatika.
Inakatika nini?
Vipande viwili, ma defenders kwa mtatoni. Kwa timu inakatikaje?
Sawa.
Tutumie issue sana.
Ukikaa na president, lakini pia ukisikia stories za humu ndani ofisini, watu wanamzungumzaje? Kwa sababu tumepata tabu kujua watu wanazungumza nini kuhusu jezi namba 6, ni upi huyo. Huko nje mimi sijapata majibu, nimekuja ndani sasa ya ofisi.
Kwa sababu pia engineer anafahamu kuhusu uwezo wangu kucheza namba 6. Aliniita akanambia kuna jamaa atakuja kuvaa jezi namba ngapi?
Namba 6.
Huyo hapa, hebu muangalie. Tusikitike kidogo. Wapinzani watapata tabu sana.
Kwa huyo jezi namba 6.
Huyo namba 6.
Nani Priva, nitajie jina kwanza. Nani? Mimi wananchi wamenituma ujue. Mimi sijaja hivi hivi, nimetumwa na wanayanga.
Kaka wamewahi kuja viungo mbalimbali. Unajua dunia ina wachezaji wengi wamevaa jezi namba 6 wakubwa sana.
Akiwemo Xavi.
Roberto Carlos, Xavi Hernandez. Sasa yule kwenye pasi ana Xavi. Xavi anakupa pasi, anakupa na maelekezo ufanye nini. Kuna Roberto Carlos mashuti. Alikuwa anavaa jezi namba 6 vile vile.
Ndio.
Umeelewa? Kuna a leader, kiongozi. Unajua duniani kote ukizunguka namba 6 utataja kina Paul Pogba, kina Marco Verratti ambao wanavaa jezi namba 6 na kadhalika. Thiago Silva beki pia amevaa jezi namba 6. Jezi namba 6 ni jezi yenye heshima ambayo mabeki wamevaa. Kuna mtu anaitwa Franco Baresi. Ushawahi kusikia habari zake? Ulikuwa mdogo sana, ulikuwa hujazaliwa.
Nilikuwa sijazaliwa hapo eh. Sawa.
Bonge moja kati ya mabeki bora duniani ambao naweza nikasema ukinitajia mabeki watano bora namweka.
Sawa.
Roberto Carlos fullback na amevaa jezi namba 6. Alafu kuna ma midfielder wamevaa.
Paul Pogba.
Lakini wote hao kuna legend anaitwa Bob Moore. Mwaka 1966 Jules Rimet World Cup kwa inaitwa hivyo. Alibeba hilo kombe na ni moja kati ya wachezaji ambao walivaa jezi namba 6 wenye heshima kubwa duniani. Kwa hiyo huyu mtu anakuja akiwa anatambua thamani ya jezi namba 6. Lakini vile vile rais wa klabu anatambua thamani na mchango wa huyo jamaa huko alikotoka. Kwa hiyo rais anajua kabisa huko alikotoka huyu mtu nikimpa jezi namba 6 ana deserve. Wananchi
Huyo mtu ni basi, kama unashindwa kunitajia jina Priva, nitajie hata nafasi ambayo anacheza.
namba 6.
Nafasi ni namba 6.
Jezi anavaa namba 6.
Namba 6. Watu washaanza kupata pata vitu.
Kazi zake anazo 6.
6, ana kazi 6.
Kukaba.
Mchezaji wetu anayevaa jezi namba 6 ana kazi 6.
6.
Sikiliza 6 hizo.
Kukaba, kupiga mashuti, pasi za uhakika, kutengeneza magoli, kuongoza. Kwa maana unajua mchezaji lazima uwe kiongozi.
Anatoa macho kama Kayoko.
Alafu mwisho kuhamasisha sasa. Kwa naanza tena. Pasi, mashuti, golini ile pale.
Za uhakika. Golini.
Kuongoza ile unatoa maelekezo ile, kuhamasisha ile.
Kuhamasisha.
Kwa hiyo jamaa kufunga mashuti, kutengeneza pasi.
Kufunga.
Hiyo sio nyimbo jinako hiyo, sio kufanya fanya hivi.
Mchezaji anamwaga hela akijipitisha.
Ama kwa hakika katika vitu ambavyo engineer amevifanya, bonge moja la scouting, katika vitu ambavyo nimekuwa nikimheshimu sana Engineer Hersi wakati anakuja, Namna ambavyo alikuwa akisajili wachezaji walioleta Diarra hakuna mtu alikuwa anamjua.
Mm. Kwa hiyo hakuna mtu anamjua huyo.
Nikaja nikafuatilia, Ah, unamjuaje? Mimi nimemuona mpaka wewe engineer umemjuaje? Sikiliza.
Umemtoa wapi huyu?
Diarra amekuja hapa kipa wa ligi ya Mali misimu minne mfululizo. Ubingwa mara tano. Amefika fainali ya CHAN mara mbili. Na kuna mtu alikuwa anamjua. Akaa golikipa namba 2 kwa ubora barani Afrika, tuzo za CAF. Akaingia kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora chipukizi wa mwaka 2015, msimu ambao nafikiri Samatta aliwania tuzo vile vile. Akaenda akacheza mashindano ya World Cup Under 20. Utakumbuka katika fainali, nusu fainali alidaka penalty mbili za Wajerumani. Wakaenda akacheza mshindi wa tatu kwenye World Cup Under 20. Kwa hiyo ni mmoja kati ya magolikipa walikuwa na CV kubwa. Lakini hatuwajui kwa sababu tunakosa.
Sawa. Riva, subiri, wewe unashindwa kunitajia mimi, wacha nikutajie.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wacha nikwambie wananchi wanachoniambia. Kuna watu wanasema kwa sababu wewe unashindwa kunitajia mimi nataka nikutajie majina ambayo wewe utaniambia kwamba ni kweli.
Nikikutajia utaanguka.
Kuna watu wanasema Jonas Gerald Mkude.
Nungu nungu. Mkude!
Jonas Mkude! Vipi huyo?
Hiyo ndio wamesema ngoja, wamesema eti watamwacha aende alafu ndo waje wamnanili.
Atavaa namba 6?
Yaani unampaje talaka mwanamke ambaye ameenda kuolewa tayari kwingine? Yaani eti ulishaolewa, njoo nikupe talaka yako bwana. Ndio wewe ukaole, ah, simpe tu aondoke. Mke wa mtu haagwi shekhe. Kama umeachana naye mnasemaje kikweni ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndo shida, ulishaambiwa ukiwa na hela ukikunja nne unaonekana umepumzika au kuna jambo la msingi unafuatilia, lakini kama una hela ukikunja nne unakufa ganzi.
Mguu unakufa ganzi. Waislamu wanasema fantashiru, tawanyikeni, yani watu na watu wake wametawanyika. Kwa hiyo unaweza ukasema Mkude na fantashiru.
Au unaweza ukasema halafu imeisha.
Sawa, vipi anavaa namba 6 Mkude?
Mkude kwa maana ya
Atavaa namba 6 katika timu ya wananchi?
Mkude, tusubiri tuone, tusubiri taratibu.
Sawa. Kuna nakusomea majina.
Mwingine
Mohamed Zogorana,
yule fundi wa nini yule
Asek Mimosa.
yule naye fundi yule,
Juzi nimefanya interview na wananchi wameniambia umtaja majina haya, Mohamed Zogorana, Asek Mimosa.
fundi yule, afu mtu
Anavaa jezi namba 6.
naye anavaa jezi namba 6, anaweza kavaa pia, inamtosha jezi namba 6, lakini si yeye
N'Golo Kante.
huyu huyu ambaye ameenda Uarabuni. Sasa kashinda Uarabuni wewe shekhe, GSM hawezi kugombana na wenzie.
Watu wamefika mbali bwana, huyu tumwache. Sawa. Thiago Alcantara. Tuachane nayo, mtu wa Liverpool.
Yule na hana consistency ya muda mrefu.
Sawa, sawa, sawa. Aliou Dieng.
Fundi yule, chuma kile, mshahara milioni 150 yule, nasikia.
Lakini Privas uniambie.
We Diego unamuonaje? Tumlete?
Dieng Al Ahly. Ah, mimi sijui, nakuuliza wewe habari za engineer kaka.
Kuna mechi moja ilikuwa finali ya Ahli, ilikuwa ni finali Ahli na nanili na Raja Casablanca, katikati pale walikuwa na kichafua Dieng na Fabrice Ngoma. Unakumbuka ile? No, ilikuwa ni Ahli na Hilali juzi. Walikichafua pale Fabrice Ngoma Kalome. Unakumbuka game? Sasa tutakuja si kwenye mashindano ya kimataifa.
Fabrice Ngoma umemtaja pia huko.
Sikiliza. Huyo Fabrice Ngoma ile mbungi lake na Dieng. Sasa huyo midfield wetu mechi za kimataifa msimu unaokuja katikati pale. Yaani discussion ya sio Ali Dieng, si Fabrice Ngoma, sijui nani, ndio itakuwa discussion yake. Yaani kimataifa atazungumzwa huyo midfield.
Hivyo. Hiyo naona huwezi kunipa majibu. Mwananchi.
Kaka sikiliza, huyo midfield hatari. Ni mweupe si mweupe, mweusi si mweusi, mrefu si mrefu. Jina lake la herufi A.
Lina herufi A.
A jina lake.
Ushaanza kutoa siri. Bwana, unajua ukisachesache vitu utapata. Wacha mimi niendelee kwenda kwa watu wengine. Hii si ya leo ya Priva, kesho mimi nitaenda kwa mtu mwingine hapa katika ofisi za Young Africans. Priva ashaanza kutoa siri kwamba jina lake linaanzia na herufi A, sijui linaanziwa au lina herufi A katikati yake au wapi?
Yes. Mkude, I will tell you, I will tell you. I will tell you.
Bwana,
Ananiuliza kuhusu Mkude. Ananiuliza kuhusu huyu namba 6.
huyo namba 6.
Ananiuliza kuhusu Mkude. Sasa sio na maana gani?
Mkude ni
Kazi ya
Ila Mkude anajua boli kaka. Twende mbele tu, Mkude anajua boli.
atasikiliza alali siku mbili mfululizo. Alali kuanzia asubuhi, jioni, kesho yake. Akiingia uwanjani ana balaa. Ana balaa huyo.
Bwana, mimi sina lingine la ziada. Priva ameshindwa kunipa majibu. Wacha nitembee na nizunguke katika ofisi za Watendaji wengine wa Young Africans, lakini sitaacha hivi, nitaenda sehemu kadha wa kadha, mavyuoni huko. Jezi namba 6 anavaa mchezaji gani msimu ujao wa Yanga? Naitwa Watan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV.
Only on Yanga TV.